Aina ya pili watu wanagairisha mambo, tunasema ni wale ambao huwa wanatafuta maoni ya watu. Yaani wenyewe wanaathirika sana na maoni ya watu. Kama mtu hajamsifia afanye, kama mtu hajamtia moyo afanye, kama mtu amemkosoa anakata tamaa. Sasa wengi wana avoid. Kwa hiyo anaamua kugairisha kwa kuogopa watu watasemaje. Swala lao kubwa linakuwa ni hivi, watu watasemaje? Sasa mwanafalsafa mmoja anaitwa Daniel Amen alikuja na kanuni yake inaitwa 18 40 60. Kwenye kanuni hii anasema mtu anapokuwa na miaka 0 mpaka 18 na kuanzia 18 mpaka 39 hapa anakuwa anajiuliza maswali, hivi nikisema au nikifanya kitu fulani watu watasemaje? Kwa anakuwa sensitive na maneno ya watu, anakuwa sensitive na maoni ya watu. Lakini akifikisha miaka 40 mpaka 59, miaka 40 mpaka 59 anaanza kusema I say mi sitajali bwana, ngoja tu nifanye, waseme wasiseme, mimi nitafanya tu Kwa sababu anagundua umri umeanza kwenda. Lakini anapofikisha miaka 60 anagundua kwamba hakuna mtu alikuwa anamfuatilia wala hakuna mtu alikuwa anajali kuhusiana na maisha yake. Yaani yeye tu alikuwa anajishtukia tu nasema. Kwa hiyo mwishoni anajijutia sasa, kumbe ningejua tangu wakati huo ningefanya tu mambo ambayo natakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna watu ambao wameahirisha mambo kwa sababu ya maoni ya watu. Wanaogopa watu watasemaje, marafiki zao watasemaje, wazazi pengine watasemaje, ndugu watasemaje. Kumbuka at the end of the day, maisha yako ni maisha yako. You are the CEO of your own life. Wewe ni mkurugenzi wa maisha yako mwenyewe. Kwa amua kitu sahihi kifanye. Watu wataacha kusema, usipofanya watasema, na ukifanya watasema. Kwa maana yake nini? Ni bora tufanye.